Betty wangu, Betty mie niliyekuwa mmeo Pasta Kanyari. Betty, si rahisi kuandika jina lako nikijua hautanijibu tena. Moyo wangu unatetemeka kwa sababu kila neno linalonitoka linaguza jeraha ambalo halitapona kirahisi. Nakumbuka siku tulipoanza safari yetu, ulikuwa na tabasamu la kuangaza hata gizani. Uliniamini hata nilipokuwa dhaifu, na ulinitazama si kama mchungaji bali kama mwanadamu. Tulikoseana Betty, lakini ndani ya makosa kulikuwa na upendo wa kweli. Tulilia, tuliumia, lakini hatukuwahi kusahau kuwa wazazi. Watoto wetu walibaki daraja la neema, daraja lililotuunganisha hata tulipojitenga kimwili. Leo ninapokutazama ukiwa umelala kimya, siwezi kuamini kwamba sauti ile tamu ya wimbo, sauti iliyojaza makanisa, sauti iliyokuwa faraja yangu imepumzika milele. Ningependa nikwambie tena kuwa sikuwahi kukuacha moyoni. Hata tulipoishi mbali bado ulikaa ndani yangu. Kila mafanikio niliyopata, kila mahubiri niliyotoa, kulikuwa na doa la kumbukumbu yako ndani yake. Betty, ulinifundisha maana ya msamaha, ukanionyesha jinsi ya kutabasamu hata ukiwa na maumivu. Na sasa nikiangalia watoto wetu naona uso wako na machozi yananiambia upendo haukufa, umegeuka kuwa urithi wa amani. Umeniacha na maumivu, lakini pia umeniacha na somo kuwa mapenzi ya kweli hayapimwi kwa muda, bali kwa nyayo unazoacha moyoni mwa wengi. Pumzika salama Betty, Betty wangu. Nitawaombea watoto wetu kama ulivyofanya kila siku. Nitawaambia mama yao alikuwa shujaa, mwanamke aliyeishi kama imani, mwanamke aliyeishi kwa imani na aliyependwa hata na wale waliomkosea. Kwa Mungu wetu ninakuachia, lakini moyoni bado upo. Tutaonana tena siku moja ambapo hakuna machozi, hakuna maumivu kama haya, bali nyimbo zako za furaha kama zile ulizotuimbia duniani. Pumzika kwa amani Betty, milele utabaki sehemu ya nafsi yangu. Mimi ni mmeo Kanyari, nilikupenda sana. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Kika ipo siku Afrika na dunia mzima bila shaka itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani. Kumbuka.